Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa leo ni siku ya wanawake na mimi nimezaliwa siku ya leo ili niwazalishe wanawake. Nimebahatika leo ndo siku ya birthday yangu. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na taa njema, tuweze kuitumikia dini yake, tuweze kumtumikia mtume wake na tuweze kuwatumikia ummati wake. Haya ndiyo matamanio tulionayo. Ndugu zangu, walozungumza mwanamke, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na alopanga kuzungumza mwanamke najua anakosa alilifanya kalazimishwa. Mara hii maulidini lazima tuzungumzie sisi, naye kawa hana budi, lazima asikilize. Pole, ndivyo alivyo, amewekewa vikwazo nyumbani. Wiri usizungumze mwanamke, mara hii uone. Kabidi hana budi aipange hiyo mada. Ndivyo walivyo wanawake. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitueleza kwamba wewe mwanamume, alika uwalishi utakao kualika wanaume wakuitikie. Kama uwalishi hunu, mashallah, madda albasar. Si wengine tumevaa darbini lakini haifiki kule mwisho. Mwenyezi Mungu awetakabali. Lakini hayaza alkhairia kwa muamala wako wewe na mwanamke, akasema khairukum khairukum li ahlihi. Huwezi kuwa bora wa ubora wa uhakika ikiwa hujui kuwa bora kwa ahli. Na mwanamke ameitwa ahli ni kwamba amekusanya mambo yalikuwa yawe kwa wengi, lakini yeye akayaweza, ndo akaitwa ahli. Waqala li ahlihim kuthu inni anastu ahli, yani ni kiumbe mmoja lakini amekusanya mambo ya kifamilia yote, huyu huyu mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama tutanabahisha, ewe mwanamume, usiangalie nje umepokewa, unapokelewa vipi, nje unasikilizwa vipi, nje unatambulikana vipi, lakini angalia nyumbani. Nyumbani. Je, ukiweko nje unapigiwa simu, mbona umechelewa? Au unapokwenda mapema unaulizwa mbona leo umewahi? Ukijiona unaulizwa mbona leo umewahi, imekula kwako. Ukiona ukiaga safari ambiwa mbona siku kidogo, mara hii mbona utakaa siku kidogo, imekula kwako. Kuna watu wakitoka takbira zaidi zinaanza nyumbani, Allahu akbar, Allah, furaha inaanza. Na kuna watu wakiingia ndani ya nyumba basi msiba unaingia. Hawa hawatambulikani katika dini kwamba ndio watu ambao wana kheri. Wanawake walipata bahati katika Uislamu kuletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa kuna kitu mtu afaa kukitamani haswa Muislamu ni kutamani kutaka kujua nafasi yako kwa Mola wako. Wallah, hakuna. Ipi nafasi yako wewe kwa Mola wako? Leo mtu akitajwa na kiongozi, Ukwambia haswa atampigia simu mwenye channel hawa walioko, bwana, hicho kipande nataka unikatie mimi unirushie nini, katajwa na fulani na alani. Lakini hebu sikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, atani Jibril, Jibril alinijia mimi akanambia Khadija yuaja na amebeba chombo, ndani kuna idamu, kitoweo au chakula. Akija nitolee salamu na mwambie Allah yuqri'uha salam. Unajua maana yake? Allah yuqri'uha salam, Mungu amsalimie. Mimi nimetumwa, sina lingine kuja kumwambia tu asalimiwa na Mungu. Sikia? Kwa nini asalimiwe na Mungu? Kwa sababu alikuwa ni burudani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pumbazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sapota kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akapata malipo hapa duniani ya kuletewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, namwambie, mbashirie kwamba Mwenyezi Mungu asema amemjengea nyumba la sahaba fiha wala taab. Nana kama huyo Khadija ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na yeye siku za kuishi na yeye. Alipoondoka Khadija, aliondoka Khadija kama Khadija, lakini alibakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaondoka mpaka Nana Aisha akasema maneno yake maarufu, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kumfanyia wivu mtu. Na wenyewe siwezi kusema wake za Mtume, lakini kwambia mwanamke alokamilika huwa hana wivu. Kwa nini? Kwa sababu ana hakika hakuna mzuri kumshinda yeye. Kisha kujijua wewe ndio mzuri zaidi, basi ubabaiki, nani atanichukulia mimi ndo the. Lakini kitabia zingine huja saa zote, huyu atajwa saa zote, atajwa Khadija saa zote, atajwa Khadija, mpaka akamwambia wewe wamtaja mwanamke alikuwa amezeeka hivi vishakunjana. Mtume swalla sallam anamsikiliza, anampa nafasi aseme, mpaka alipomaliza na kumwelezea kwamba Mungu kakupa badali njema. Na hapa tujue ni tabia ya wanawake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kushinda mwenzake. Mtume akasema la wallah ma abdalani Allahu khairan minha. Akaanza kuyaeleza yale mambo aliyofanya mwanamke katika Uislamu. Walielewa mahamihinna, majukumu yao. Soma wewe katika tarehe, mwanamke wa kwanza ambaye kwamba kwa sababu yake kulipatikana kuwapa, yani dhihar, kwamba mimi kulala na wewe ni kama kulala kadhahari ummi, ni kama kulala na mamangu, ni kama kulala na sijui na nani yangu, kama kwa masala ya dhihari yaliyoelezewa. Lakini angalia huyu mwanamke kwa kuwa ni mkweli na ampenda mumewe na ajua kwamba kitendo alichofanya mume hakuna tena njia ya kukutana, ambao leo wengi tukiwa tunataka ukweli wanaishi, walikuwa kwenye ndoa lakini wanaishi nje ya ndoa. Leo kwa kesi tunazozipata unakuta mtu anakwambia basi Sheikh, tufanyeje na tunzaa watoto watano? Sasa kuzaa haimaanishi itakuhalalishia, au kutojua haimaanishi. Jamanini, ujinga katika sharia umepewa nafasi kwa watu wawili. Mtu ambaye kwamba nashaa bibadiyatin baidatin anil ulama, kaishi vijijini, hakuna redio, hakuna masomo, hajui lolote.
Ni hao watu wenye kutawadha mara mbili. Unajua kutawadha mara mbili? Siku moja jamaa alienda kijijini huko akakuta imamu anaswalisha kwenye sijida, akatokwa na riahi lakini ya sauti bu. Mwenyewe akaendelea na swala tu. Jamaa akimaliza kuswali akamuuliza imam, vipi bwana, si umevunja swala, umevunja udhu? Akasema lakini mimi utawadha mara mbili, mlikuwa nao spare. Yaani anaweka udhu spare. Niwape siri ya kuwa kwa nini mimi nikae kwa mwisho. Si kwa mimi ni mzungumzaji bora, lakini watu walikuwa anajua watu watakuwa wamechoka choka, hawa watawapa maneno ya kielimu makali. Mimi hakuna cha elimu elimu hapa, ni kuchapana hivi hivi tu. Tunajuana mimi na huyo msela mwenzangu. Sasa saa nyingine wallahi jamanini, ona kuna watu wanapenda sauti, kuna watu wanapenda elimu. Kullu hizbin bima ladayhim, apenda sauti atakwenda kutuzanya sauti, apenda elimu atatuzungumza elimu. Aya, wa fi dhalika falyatanafasi. Kuna watu wanaishi jamanini, kapekue ndoa yako. Manake kuna watu jambo kidogo tu, wewe si mke wangu, jambo kidogo, mimi kulala na wewe siwezi tena kulala na wewe kama kulala na mamangu. Kisha anajihesabu nilikuwa na hasira. Wewe ushamuona mtu kafurahi, kamwambia mke wake leo nina furaha na kuacha. Haitokei. Talaka mahala pake kutangulia ugomvi. Pumbavu pumbavu mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, chenzi chenzi mwenyewe, mwishowe atafika kwenye kutalikiana. Lakini hakuna talaka ija. Hiyo nafurahisha wallahi, na kuacha mke wako. Hakuna anayeacha meno wazi. Mwanamke huyu kwa kuwa ana mapenzi ya mumewe, sema ya Rasulullah, huyu mume alinioa mimi bado msichana, spring chicken, ameishi na mimi, amenizalisha, tumbo limetawanyika tawanyika, kifua kumekuwa hakujulikani, yani mwili sasa umekuwa yani sagalwaga. Mimi nilikuwa yani ukiniona sasa amekuwa trakta, alafu leo aje anambie mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Ya Rasulullah, tuna watoto hawa. Sasa sikiliza wanawake wanavyoelewa mahamiha, majukumu. Anagawanya majukumu mwanamke, asema hawa watoto nikikaa nao mimi jau watashikwa na njaa, siwezi. Nani atawalisha? Mimi siwezi kwenda kuvunja kuni, siwezi kwenda kufanya biashara, siwezi. Watoto nikibaki nao mimi peke yangu watashikwa na njaa, na nikimwachia yeye lau watapotea. Hili baba halina nafasi ya kukaa na watoto, ni mbio tu za ulimwengu, watafuta riziki. Hawa watoto wataka kuangaliwa, wataka kuogeshwa, wataka kubadilishwa, wataka, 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 wataka. Angalia, kila mmoja kampa nafasi yake. Hawa ndio wanawake walioelewa kwamba mimi mama ni rabbata baiti. Sasa wewe mama utoke, baba atoke, na watoto nao wametoka, na mukija hakuna nafasi ya kukutana. Mama amechoka, baba amechoka, watoto wamechoka. Nyumba ya wachofu sasa hii. Hii ndio hali tunaoishi. Yaani watu wengi siku hizi wanafuga watoto, hawalei watoto. Unajua kufuga kama unavyofuga ng'ombe wa maziwa, kama unavyofuga samaki. Siku hizi pia samaki pia mpaka watu wapenda kufuga mpaka samaki wanawafuga, kama kufuga kuku wa nyama. Yaani yeye ukimuuliza vipi na watoto wako, akwambia freezer linjaa maskrimu, sijui naleta ration ya akhi watoto wewe unafanya watoto yani ni kuku manake leo uko na jamaa yake naambia taka uje kule ule kuku wa kienyeji, naambia hakuna tena kuku wa kienyeji siku hizi.
Manake kuku wa kienyeji ni ule kuku anayekula vitu vya nje. Kuku wa kienyeji ni sura tu, hakika analishwa naye kama kuku wale mwingine la kizungu, kuku taira na yeye sasa. Uwenyeji ni kwamba wewe una uhuru. Hivi sasa utakwenda huku kuku wa kienyeji ana rangi tu ile ya kienyeji, lakini amewekwa kwenye tundu, analetewa vyakula humo humo ndani, makemikali humo humo ndani, kisha unaambiwa kuku wa kienyeji. Udanganya. Sasa na watoto pia hakuna tena pia watoto wa kienyeji. Jamanini, msicheke, hii ndio hakika, kwa sababu huyu mwanamke kama tulivyomsikia doktor, vita vikubwa hapa, wayuhlikal hartha wanasla, na akatuelezea uzuri, Mungu akujaze kheri, kwamba hartha hapa ni ile ilotajwa kule, nisaukum fatu harthakum. Bahati yake leo mwanamke hatuko kwenye kuelezea hiyo hartha, fatu harthakum anna shitum ni vipi, lakini si mahala pake hapa, itakuja mahala pake insha Allah taala. Hey, mahala pake wajulikana, kila mmoja ajua pake, na kiwa mtu mpaka sasa hajajua pake, huyo hana pake. Tukua kaida hiyo. Hata hakuna mtu mwenye shamba anasema kuna mwamba hapa, nitapanda hapa shamba langu hili, madamu ni langu, mtu kwa chake haulizwi. Ala, hakuna hayo. Wewe na basi una na akili pia. Sasa wanawake walifahamu. Nimalizie ndugu zangu, matatizo tulonayo jamii yetu ni wanawake hawataki kujitambua jukumu lao katika Uislamu. Yaani wanawake wamekuwa yatbana kula naiqi, kila kinachopigwa kelele wanawake, jamanini, lazima muwe hivi, twende. Wanawake mwatakiwa muwe hivi, twendeni wanawake. Mimi ningeomba picha ya wanawake si haipendezi, si lazima uniweke yangu, lakini haipendezi. Manake hata mimi mwenye kutoa sasa nitatoka kwenye timing kuangalia wanawake. So tumeambiwaje? Qul lilmu'minina yaghuddu, na niwape faida. Kwa nini wanaume tukilia twaweka mikono kwenye macho na wanawake akilia weka mikono kwenye? Wewe tamali, mimi nakupa kitu cha uhakika, mwanamke alia, lakini na wanaume tukilia lazima tufunge macho, kwa sababu madhambi mingi ya kiume hupitia macho na madhambi mingi ya kike hupitia kwenye. Hii ni hakika, la yakhtalifu fiha. Nadira kupata mwanamume hulia ameshika mdomo namna hiyo, ila utaona limemilimili kwenye kike kike, lakini hakika Mungu amejalia. Kama Mungu amejalia mtu hawezi kulia na kuangalia juu, huwezi kuona haitokei. Na wewe ukimwona mtoto yualia, mwambie angalia, angalia, angalia ile, atakata kilio. Mungu ataka ukilia ulie uiname, hataki ulie uangalie. Kwa hiyo hapa tumeelezewa wanawake, jamanini, tafadhalini, ruwaidaka bilqawarira ya Anjasha, taratibu na hizi chupa tuwapelekeni taratibu hawa wanawake, haswa kutakuja sasa huku kwenu kuna uchaguzi karibu, Mwenyezi Mungu aupitishe salama. Wale ambao kwamba ni kheri kwa ubinadamu na Uislamu, Mwenyezi Mungu awape, na wale ambao kwamba si kheri, Mungu awape lenye kheri kwa wao. Lakini wanawake, cha msingi ni kura yako kwa ule unayemuona huyu ni maslahi kwako au kwa jamii, si mwili wako. Wanawake kama hizi kura zimewahalalishia wengine, hata kwenye maulidi uona kama amehalalishiwa. Wewe uko kwenye mtume ati kuna bogi la mtume, uko mwanamke ukatisha kiuno kwamba ile bogi la mtume. Mtume hataki bogi bwana. Mtume ataka heshima yako. Haya ndio muhimu tuelezane. Wanawake hutezeshwa mpaka kwenye maulidi.
Tena na wakachukuliwa na mavideo. Yaliwahi kukatazwa haya mambo. Leo nimeona kuna viongozi hapa, shekhe wa mkoa, sijui kama najua hujui kwenye ile video ni mkoa gani ule ni mkoa gani, lakini ni huku kule kwetu alhamdulillah kidogo hayajafika kwenye wanawake kucheza hadharani katika shughuli ya maulidi, au wanaume kwenda kucheza kwa wanawake. Haya hayako. Kwa hiyo wanawake taratibuni, kiwa kwenye maulidi hayafai. Hakuna kwingine mwanamke atoke barabarani amejivalia sampuli sampuli nini. Leo ni siku ya kuonesha mapenzi ya chama changu. Onesha mapenzi lakini kwa heshima. Usisahau heshima yako, usisahau murua wako, usijisahau kama wewe ni mwanamke. Uislamu ulikuja ukakwambia jihifadhi. Uislamu ulikuja ukamwambia, ukakataza wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna. Hawa ni watwana, hawa ni vijakazi, hatufai kuwatoa, kuwalazimisha kuvunja heshima. Leo waungwana wenyewe wavunja heshima. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ni makosa. Tushangilie utakachokishangilia, lakini angalie Mungu mwanzo, hii njia yafaa. Na sisi wenye kutaka kushangiliwa, kutaka kusapotiwa, tusiwalazimishe tukatoka nje ya mipaka. Wallahi jamani, kabla hujaenda kuambia watu nichagueni, chagua, mchague Mungu. Man kana Allahu maa faman alayhi, atakayempata Mungu kakosa nini? Ukimpata Mungu umekosa nini? Na ukimpata Mungu umepata kila kitu. Kabla hujataka watu wakuchague, muombe Mungu akuchague. Mtume swalla sallam atuambiaje? Thumma yudha'u lahu alqabul fil ardh. Watu hawajui kwa nini wamekuchagua, si wao, ni nani? Lakini ukimsahau ndipo pale utachaguliwa, pengine upite, lakini iwe ni mitihani kwako wewe. Badala iwe ni sababu ya kuingia peponi, iwe ni sababu ya kwenda motoni. Nasallallahu salama wal afia. Na hakuna faida ya uongozi wowote hata wa dini ikiwa mwishowe utakuwa ni moto, na hakuna hasara ya uongozi wowote mwisho hata wa kidunia itakaokuwa mwishowe ni kuingia peponi. Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi wetu wa serikali, Mwenyezi Mungu atawahifadhi, na Mwenyezi Mungu wao na viongozi wao Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape wale wayatarajio na zaidi wayatarajio. Ndugu yangu shekhe letu, ingawa amesema hakunialika, lakini namwambia mara hii nimekuja hukunialika, mwakani ukinialika siji. Si amesema yeye, mimi hakunialika nimekuja, mwakani akinialika dawa yake asinialike nitakuja, lakini akinialika siji. Sasa mimi na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.